Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Lakini niombe watendaji wetu, sasa hivi ni wakati wa kazi, sio wakati wa kulala. Niombeni, nikuombeni sana mkurugenzi, nikuombe. Tumesaini barabara ya maktaba na itakuwa siku ya 7 mkandarasi aanze kazi. Leo ni siku ya 8, mkandarasi hajaanza kazi. Kwa nini? Na mkataba tumesaini itakuwa siku ya 7 aanze kazi. Kwa naomba hilo nipate majibu haraka sana. Mkandarasi kama anasuasua hawezi kufanya hiyo kazi. Wewe kazi ya mita 500 tumesaini mkataba, hiyo kazi ya siku 60 hiyo imeisha. Na kwa mujibu wa mkataba inatakiwa baada ya siku 7 awe aanze kazi. Lakini leo ni siku ya 8, hatuoni grader, hatuoni excavator, hatuoni mtambo wote pale. Sasa mkurugenzi, naomba sana mhandisi, muache uswahiba na wakandarasi, muwe marafiki, msiwe maswahiba, kwa sababu ukiwa swahiba utashindwa kufanya naye kazi. Simamia kazi ambayo inatakiwa kufanya. Barabara hiyo inatakiwa iishe haraka kabla ya baraza lijalo. Yaani tunafika kwenye baraza lijalo, hiyo barabara iwe imeisha. Mhandisi, unanisikia hapo? Ni siku 60, si ndio mkataba wako? Siku 60 na maana kabla ya baraza. Kwa hiyo mnataka kuona hapo kesho, mnataka tuone vitu vimeanza, kazi inaanza. Hatuwezi kukubali jambo hili. Lakini mchumi, mimi nikupongeze leo umenipa taarifa kwamba fedha za mafanikio zimeenda, lakini muda mrefu hizi fedha tulizitangaza katika baraza lililopita. Mheshimiwa Shitambala yuko hapa. Hizi fedha tulizitangaza katika baraza lililopita, si ndio jamani? Lakini mpaka leo unakuja kuingiza fedha miezi mitatu. Kweli tutafuta kifungu utamishe miezi mitatu? Hapana. Ifike mahali tuanze kuwajibika kwa nguvu. Speed unayo naye madiwani au speed ambayo anaye Mheshimiwa Rais kutaka maendeleo ni speed ambayo inatakiwa watendaji tuende na speed hiyo. Maendeleo lazima yafanyike na yabadilike kwa haraka. Na hizi fedha zote ambazo zimekuja, ni waombeni watendaji. Hatutakubali sisi madiwani kuona hata shilingi moja inarudi bila sababu. Hatutaelewana. Tunataka hizi fedha zote zifanye kazi, kama madarasa yajengwe, kama vyoo vijengwe, kama mabweni yajengwe. Zile fedha za airport milioni 540 tumeshazibariki. Tunataka kazi iende moto moto. Yaani Mbeya, spika akiondoka mwezi mmoja akirudi aje kuta mbunge wetu Mbeya imebadilika, kazi zinafanyika kwa spidi kubwa. Tunataka tufanye kazi kwa spidi na standard. Kwa hiyo mkae mkao wa kula. Hatutakubali mtendaji wote kurudisha nyuma katika hili. Niwaambie kabisa, madiwani saizi wamepamba moto. Madiwani hapo saizi yani wako hai hai kama vile Simba walivyokuwa kule kwa Wydad, wako moto kabisa, au kama vile Yanga ambapo wanajiandaa kesho kutwa Jumapili, wako moto kabisa kufanya kazi. Kwa hiyo nikuombeni sana, na mnasikia kabisa viongozi wetu hapa wanatuambia kabisa tuendelee kuyasemea mazuri ambayo yanafanya na Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Mbunge. Kwa hiyo watendaji, nikuombeni sana, mahala ambapo unakwama unaona sisi tunaweza tukasukuma, tuambie tusukume kazi iende mbele. Hatutaki kusimama, tunataka kazi ifanyike, jiji letu libadilike, tujenge heshima. Lakini tuitakie timu yetu ya Mbeya City iendelee kufanya vizuri na michezo iliyobakia tuweze kushinda, tuweze kubaki katika ligi kuu na kuendelea na mapambano.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.